Tusaidie sana.
May God help us all.
Haleluya.
Amen.
Wangapi ni wazazi hapa? Wangapi ni wazazi hapa?
How many parents here?
Ya, nitauliza hii swali kwa wazazi.
I will ask you one question.
Mtoto wako anatoka kule tu wanamuita na mipanga namna hii, wanafika pale.
Your child is being called from over there, and they are chasing him with a sword.
Mtoto anakuja anaingia kuchumba, pum, anaingia.
And the child comes in and goes inside the house.
Wale watu wa mipanga wanakuja wanakuwa kusalo.
And those people with the swords come inside your house.
Na wanakuja wanawinda mtoto wako.
And they come for your child.
Mzazi utafanya nini?
And parents, what will you do?
Utamficha.
I will hide them.
Utasimama uulizie ni nini kinaendelea. Swali jibu mbili hizo.
You will stand up and ask what's going on.
Nyingine ya tatu ni nani mwingine?
Utatoka mbele na unaanza pigana na wale watu.
Jibu nyingine, atatoka na kuanza kupigana na wale watu.
Another one, he says you will go and start fighting with them.
Haleluya.
Amen.
Kwetu tulikuwa tunasema sijue kama mtoto wangu ataweza hapo. Utaweza tu. Tulikuwa tunasafiri na wajeshi walitusumbua sana nyumbani. Mzee anajua.
Back home we used to travel, and the soldiers used to come to us a lot.
Wazee wanajua. Unatoka nyumbani wallet yako imejaa vizuri tu, pesa unapanga vizuri.
You come back from home with money in your wallet,
Huko munjia tu unakuta barieri.
and you are going on your journey, and there's a barrier.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu unakuta wasoda wanakuambia pesa mbongo.
And the soldiers ask you, give me money.
Leta pesa. Kwetu walikuwa wanasema, sababu mimi nimekomalia pale Fizi. Wanasema pesa mbongo mituna sima. First of all you have to, oh sorry. Kwanza ulete pesa alafu utauliza baadaye.
They will tell us, first give us the money and then tell us later.
Bwana tusaidie sana.
May God bless us all.
Tuko kwa story ya mtoto anakuja na window. Tusisahau.
We are at the story where the child is being chased.
Tumeona moja, nitauliza kwa nini mnamuwinda mtoto wangu.
And I asked, why are they coming to take my child?
Pili, nitaficha mtoto wangu.
And the second one, I will hide my child.
Tatu, nitaanza kupambana mara moja.
And the third one, I will start to fight them straight away.
Kwa nini unapambana?
Why are you fighting them?
Kwa sababu ni mtoto wako, si ndio?
Because they are your child.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May God's name be glorified.
Haleluya.
Amen.
Huyo mtoto kwenye alikuwa anafanya uhalifu, ulikuwa kule?
Where the child was doing whatever they were doing, were you there?
Wakati alikuwa anafanya upumbavu wake kule, ulikuwa hapo?
When they were doing the stupid stuff, were you there?
Lakini kama
But as a parent,
mzazi unatoa kifua kwanza mbele.
you come with your chest.
Nini mtoto wangu amefanya nini nini nini?
What has my child done?
Bwana tusaidie sana.
May God help us all.
Haleluya.
Amen.
Unafanya kwanza intervention kisha unauliza mtoto baadaye.
You go and find out what's going on, and then you go to the child later.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tulikuwa mbio tunafuatwa na shetani na mipanga na mikuki iko nyuma yetu anatufuata.
We were running fast, and the devil was behind us with swords and with arrows.
Lengo lake lilikuwa ni kuangamiza tu.
His intentions was to ruin us.
Kisha akaja Bwana wa mabwana.
Amen.
But then the Lord of Lords came, the King of Kings.
Akaja mfalme wa wafalme. Akaona ya kwamba hakuna umaana wa kukaa hapa chini, ninajiheshimia kama mfalme
And he didn't see the importance of just sitting there like a king.
na mwanangu anahangaika hapa.
And my children are in trouble.
Akajitokeza kifua mbele.
And he came with his chest.
Akasema ile yote deni ambayo huyu mnamudai
And he said, all the debts that you have for this person, leave them and have those debts on me.
muachane na yeye na munidai mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
May God's name be glorified.
Sasa alipokuwa pale msalabani aliongea maneno saba.
While he was on the cross, he said 7 words.
Usio na wasiwasi, sisemi nitasema kuhusu maneno saba leo.
Do not be worried, because I will not talk about the 7 words.
Lakini tunachukua lile neno ambalo lilikuwa kabla ya neno la mwisho.
But I will take that word that was before the last word.
Bwana tusaidie sana.
May God help us all.
Haleluya.
Amen.
Tunasoma Biblia zetu.
Ndio.
Are you reading your Bibles?
Ilikuwa ni neno gani?
What was that word?
Imekwisha.
Yeah, maswali yanakuwaka mbaya sana kila siku.
Ndio.
Questions are bad every single day.
Na ni mwalimu peke yake anajuaga jibu.
And it's only the teacher who always knows the answer.
Kwa hiyo kila mtu amejua hapo, msio na wasiwasi. Sema mama, ilikuwa neno gani?
Say over there, our mother.
Alisikia maumivu, alianza kwanza kulia, akasikia maumivu yamezidi, lakini akasema mapenzi ya Baba yatimizwe, kikombe hiki.
Ndio. Pigia Bwana makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana napendeka swali ya kuja mara moja hivi, nazipendaka hizo swali.
And that's why I like giving questions at once.
Sababu zinakujaka na majibu pum pum pum, majibu ya kweli pia inatoka mule.
Because it comes with answers one by one.
Amen, amen.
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 Nilipouliza mara ya kwanza nilipata jibu mara moja.
When I asked the first time, I got an answer straight away.
Lakini nitaka nijue kama tunasomaka Biblia zetu.
But I wanted to know if we read our Bibles.
Tena nauliza alafu nitawaambia jibu, si ndio?
I'll ask you again and then I'll tell you the answer.
Mseme tu kwa sauti kubwa nyinyi wote at once.
Just say all together at once.
Ninauliza hivi.
I ask.
Yesu alisema maneno saba pale msalabani.
Jesus said 7 words on the cross.
Neno ambalo ni kabla ya neno la mwisho ni neno gani?
The word,
1 2 3.
Imekwisha.
Bwana Yesu asifiwe.
may God's name be glorified.
Ale, wangapi wako na Biblia?
How many have Bibles?
Tunataka kulisoma hilo neno sasa.
Ndio.
We are about to read the word.
Tunataka kulisoma. Tuko tayari?
Are we ready?
Ndio.
Chukua Yohana 19, 19 na mstari wako wa 30.
Take John 19, verse 30.
Alafu utajiambia mwenyewe kama ulinipatia jibu ya mzuri.
And we'll see if you gave me the right answer.
Haleluya!
19 30.
Amen.
Mumepata?
19.
Kama tumepata tutasoma sisi wote at
Have you found it?
Yohana 19.
once.
If you found it, we'll read it all at once.
19.
Tungekuwa na muda leo sisi wote tungehubiri leo.
Okay, 30.
If we had time, all of us would have preached.
Tumepata wapendwa?
30.
Yohana 19 mstari wa 30.
John 19, verse 30.
Tumepata?
Have we gotten it?
Asibaki mtu nyuma, kila mmoja kama mmepata ndio tunasoma.
If you guys have all found it, then we'll all read together.
Tumepata?
Have we found it?
Ndio.
Ninahesabu 1 2 3 alafu tunasoma, si ndio?
I will say 1, 2, 3, and then we'll read.
1 2 3, tusome kwa sauti kubwa, soma.
When he had received the drink,
Basi Yesu alipokwisha
Yeah, even in
Jesus said,
kuipokea ile
English.
"It is finished."
siki, alisema imekwisha.
With that, he bowed his head and gave up his spirit.
Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Neno la mwisho lilikuwa Baba, mikononi mwako naiweka roho.
Ya.
Sasa neno ambalo liko kabla hilo neno ilisema imekwi.
The last word was,
Imekwisha.
and the last word said that everything has finished.
Alisema nini?
Imekwisha.
Alisema nini?
He said what? It has finished.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May God's name be glorified.
Amen.
Alisema nini kanisa?
He said what? It has finished.
Imekwisha.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama nilikuwa nasumbuliwa na uasherati,
If I was being troubled with prostitution, what has it
imefanya nini?
Imekwisha.
been?
Kama nilikuwa nasumbuliwa na kusengenya, imefanya nini?
If I was being troubled by
Imekwisha.
Kama nilikuwa nasumbuliwa na chuki, imefanya nini?
people, what has it done? If I was being troubled
Imekwisha.
Bwana Yesu asifiwe.
with hate,
Amen.
Kama nilikuwa nasumbuliwa na kugonganisha watu, imefanya nini?
if I was troubled with making people get into problems, it has finished.
Imekwisha. Hallelujah.
Kama nilikuwa nimesumbuliwa na ubaguzi, imefanya nini?
If I've been troubled with talking about other people, it has finished.
Imekwisha.
Kama nilikuwa nimesumbuliwa na kuchelewa kanisani, imefanya nini?
If I've been troubled with coming late to
Imekwisha. Hallelujah.
Asifiwe.
church, it has finished.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah. Amen.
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 Wale ambao mmebatizwa leo,
Those who have been baptized today,
ni kuanza sasa kazi ndio mmeanza.
Ndio.
now the work has started.
Si mlifundishwa?
You have been taught.
Kama mtu amebatizwa ni mtu ambaye maneno yako iko laini, maneno yako ni ya utaratibu, usikwaze mtu.
A person who's been baptized is a person with slow words and a person who doesn't make people angry.
Kisha mtu akukute tu umepiga nguo ya mzuri kama hii yangu akukanyaga, utafanya nini wewe?
And if you see someone coming to step on you with your nice clothes, what will you do?
Sema, unanisumbua wewe, umebatizwa.
Will you say that they are worrying you? You've already been baptized.
Bwana atusaidie sana.
May God help us all.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Imefanya nini?
What has it done?
Imekwisha.
It has finished.
Masengenyo imefanya nini?
Talking a lot, what has it done?
Imekwisha.
Lakini si tunajua jamii zetu,
But we know our people, our community,
our communities, imefanya nini?
Imekwisha.
it has finished.
Hallelujah.
Unaweza kuona wengine hata hawajakuja hapa kwa sababu mtu alimuongelea somewhere.
Even others who didn't make it here, they talked to them somewhere.
Siwezi enda kwa ile kanisa, kuna watu wanaongea sana. Hawako hapa.
Because they said they will not go to that church because people are talking a lot.
Na wale wa hivi wako hapa.
And those who talk a lot as well are here.
Bwana aturumie sana.
May God have mercy on us.
Huruma.
I hope hakuna mtu mwenye anagonganisha watu huko.
I hope there's no one out there who's creating problems.
Bwana atusaidie sana.
May God help us all.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May God's name be glorified.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May God's name be glorified.
Amen.
Roho wa hasira
Your heart of hate, it has done what?
imefanya nini?
It has finished.
Imekwisha.
Ameyachukua masikitiko yetu yote.
He has taken all our troubles on the cross.
Wapi? Pale msalabani. Hii mahubiri yote ambayo wachungaji wanahubiri, watu wa Mungu tunayasikia kweli?
All these preachings that the men of God are saying, do we really listen to it?
Ni swali ninauliza.
It's a question.
Okay, acha nimalizie na kusema hili.
Let me finish.
Tunapokuwa hapa kanisani, sijue kama wachungaji, sijue kama inakuwaka vile na huko kwenu, mimi nasema yangu Jamani, ninasema yangu.
When we are here at church, I'm just saying for me. I'm just saying for me.
Ndiyo.
Ukisimama tu kuanza kuhubiri,
When you stand up to start preaching,
kila mtu ndio huyo na kalamu na karatasi anaanza very serious, anaandika.
everyone takes a pen, paper, and they're very serious writing down.
Ukisema amen, amen.
If you say amen, it's amen.
Akifunga Biblia yake hivi, vile venye amefunga Biblia, kuifungua tena ni mhubiri mwingine asimame wiki ijayo.
When they close their Bible, to open it is the following week again.
Bwana atusaidie sana.
May God help us all.
Na nyinyi mnafanya hivi hapa.
And do you do that here as well?
Ukinidanganya hapa nitakuuliza vile mlijifunza wiki iliyopita.
If you lie, I'll ask you next week what you learned here.
Utaanza kuhesabia mabati.
And you will start counting.
Bwana atusaidie sana.
May God help us all.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, siku ya leo ambayo nimesema pamoja na nyinyi ya kwamba tujifunze, tuangalie tutafanya nini,
So our people today, what I have said with you guys, that we must teach ourselves and do what?
kwa sababu tunajibebesha mizigo mingine ambayo
Because we are carrying luggages
Bwana wa mabwana ambaye ni Yesu Kristo alichukua.
that Jesus himself has already taken.
Tumelemewa akachukua, sasa sisi tumekuwa huru kabisa.
We were troubled, but he took them away and now we are free.
Ule uhuru ambao tumekuwa nao sisi usio wa kutimiza mapenzi ya mwili, hapana.
That freedom that we have is not to do things of your flesh.
Turuhusu Roho wa Bwana atende kazi katika maisha yetu.
It allows the Holy Spirit to work in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
May God's name be glorified.
Hapo ndipo ile kazi ambayo Bwana alifanya akasema imekwisha itakuwa na uzito kabisa.
And that's why that work that Jesus said it has finished will have a meaning.
Neno hili lilitumiwa sana kwa vitu viwili.
This word was sent for two things.
Lilitumiwa kwa kulipa deni.
It was sent to pay our debts.
Kama imelipwa in full, wanasema imelipwa, imekwisha.
If it has been paid in full, all the debts have been finished.
Na pia ilikuwa inasemekana wakati wanajeshi wanaenda vitani,
And also it was said when soldiers were going to war,
ile mission ambayo wanafuata kule ikiwa accomplished, wanasema it is finished.
if the mission that they're going to has been accomplished, they will say it has finished.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
May God's name be glorified.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tumejifunza kuhusu nini?
What have we been taught?
Kulipwa deni.
It has finished.
Ni hiyo tu, usiongee maneno mengi huko, sema tu
Don't say a lot of words, just say it has finished.
Imekwisha.
Kama wewe ni mtoto, fika nyumbani sema wazazi wangu ile kuwasumbua imekwisha.
Imekwisha.
If you're a child, go home and tell your parents, say the things that I've been doing wrong, it has finished.
Kama wewe ni mke unasumbua mume wako, sema mume wangu imekwisha.
If you're a wife and you've been bothering your husband, just say it has finished.
Imekwisha. Amen.
Kama wewe ni mume unasumbua mke wako, saa hii sema
If you're a husband and you've been bothering your wife, just say it has finished.
Imekwisha.
Ile maasira ya wanandoa, mara wanakaa wiki mbili, wiki tatu, kila mtu anavimba tu.
That anger in marriages, They will stay 2 weeks in their houses and everyone is angry.
Kutoka hapa
But
Imekwisha.
na hilo ndilo neno la Bwana.
leaving here today, it has finished.
Mungu awabariki sana.
And that is the word of today.
Amen.
May God bless you all.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.